Ni siku nyingine tena ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa mpira miguu hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla, na hii ni kuhusiana na draw ambayo imepangwa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho ambapo tayari tumekwisha kupa update, tumeshajua Dar es Salaam Afrika yeye atakutana na nani katika kundi hilo. Tumeweza kuweka update, kama hujaona basi kuna video hapo ipo, utaweza kuona Dar es Salaam Afrika amepangwa na kina nani. Lakini hapa tupo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo unaenda kumwangazia mnyama Simba, yeye amepangwa katika kundi lipi na amepangwa na wakina nani? Hilo ndio kitu ambacho tunakwenda kutizama leo hii katika video hii, na nakukumbusha usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokuwa tunaiweka basi wewe utakuwa unaletewa moja kwa moja au unaletewa ujumbe moja kwa moja kupitia simu yako. Sasa kwa kifupi ni kwamba Simba yupo katika kundi C ambapo yupo na vigogo Raja Casablanca kutoka pale nchini Morocco, lakini pia yuko na Horoya kutoka pale nchini Guinea, lakini pia yuko na Vipers kutoka pale nchini Uganda. Hii Vipers United inafahamika vizuri zaidi ambapo ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Dar es Salaam Afrika katika siku ya kilele cha mwananchi ambapo iliweza kumchapa Yanga mabao 2-0, lakini pia ikumbukwe Vipers iliweza kumtoa TP Mazembe ndio iliweza kumtoa. Lakini makundi mengine yuko Wydad Casablanca, yeye amepangwa na Atletico de Luanda, yuko na pia Karubiga pamoja na AS Vita. Kundi jingine yuko Al Ahly kwa Mamelodi Sundowns, Al Hilal ya Sudani pamoja na Coton Sport. Kundi jingine pia yupo kati ya ES Setif ya Tunisia, Zamalek, CR Belouizdad pamoja na El Merreikh ya nchini Sudani. Hilo ni kundi D. Hayo ni makundi yote ambapo yamepangwa, lakini unaweza kuona katika picha hapo, unaweza ukasoma mwenyewe kama kuna sehemu ambapo sijaweza kusoma. Hayo ni makundi yote manne. Bye bye kwa sasa.